Ikiwa ni siku moja tuna masaa kadhaa tangia kufanyika kwa mazishi ya aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Ali Kibao, ambapo tunajua kwamba uliokotwa mwili wake maeneo ya Ununio ukiwa umejeruhiwa vibaya. Hii ni baada ya yeye kukamatwa na watu wasiojulikana ambao walikuwa na silaha, lakini pia ambao walijitambulisha kama ni maaskari kwenye moja ya mabasi wakati akiwa anafanya safari zake kuelekea nadhani mkoani Tanga. Sasa ikiwa ni siku moja baada ya jambo hili kutokea na mazishi kufanyika, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, huyu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, amewasili nchini na amehojiwa na vyombo vya habari kulizungumzia hili, lakini kuzungumzia kauli ya serikali ya kutoa wito kwamba uchunguzi ufanyike na jeshi la polisi ndio linatakiwa lifanye uchunguzi na kutoa ripoti ya mauaji ambayo yametokea. Nazungumzia mauaji ya Bwana Ali Kibao, lakini pia na mauaji mengine au kupotea kwingine kwa watu ambako kunaendelea. Haya hapa yalikuwa ni majibu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema kwamba jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa ambayo sasa anaiongoza yeye mwenyewe, yani Rais Samia Suluhu Hassan, ndio watuhumiwa wa kwanza. Watajichunguzaje? Lini jeshi la polisi na usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Kwa hiyo kutuambia vyombo vya usalama vichunguze, haviwezi vikajichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa, kuhakikisha kwamba kuna vyombo vya usalama kweli. Kuna taratibu zinazojulikana kimataifa, zinazojulikana za kimataifa ambazo zinawezesha kuchunguza haya. Utaratibu wa kawaida kabisa huwa ni tume ya kijaji ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwa kwetu ni kwamba inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa siri. Kwa hiyo huko sio pakwenda. Pakwenda, namna pekee na halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa. Tulete kama wanavyofanya jirani zetu wa Kenya miaka fulani ya Moi walikuwa wanauaua watu hivi, utekaji hivi, walileta wachunguzi wapelelezi kutoka Scotland Yard na kwetu, kwa wenye kumbukumbu kama mimi nakumbuka lilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambapo vyombo vya usalama na ulinzi vyenyewe ndio vinatuhumiwa au ndio watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminika na watu wanaoaminika na sio wajichunguze wao. Huko tutakuwa tunadanganyana. Hayo ni maneno na comment ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania, akiwa airport ya jijini Dar es Salaam baada ya kuwasili kutoka nchini Ubelgiji. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupata matukio ambayo yatakuwa yanajiri.